Akizungumza wakati akikabidhi misaada katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Magharibi B, amesema kuna baadhi ya masheha wamekuwa hawatendi haki wanapokabidhiwa dhamana hiyo na kutoa kwa wasiohusika. Ndugu Shaban amefahamisha kuwa sheha yeyote atakayekwenda kinyume na agizo la ugawaji huo atachukuliwa hatua za kisheria.
Naomba masheha kwanza wawe wa kweli. Tunajua kwanza nimewaeleza kwamba serikali yao inawapenda sana wananchi na lengo la serikali kuhakikisha watu wote wanafaidika. Lakini hichi kidogo ambacho kimepatikana, basi hao masheha wachukue nafasi hiyo kuwagaia watu kwa mujibu wa kitu kilichokuwepo. Hatutaki sheha yote atumie udanganyifu, ana mtu wake wa karibu kwa kusema huyu amkoseshe ampe mtu ambaye yeye anamuhisi kwake anafaa kupewa, ambaye sisi kwetu sisi hafai, lakini yeye anafaa kumpa. Tumeshazungumza nao kwamba iwapo watafanya swala hilo kinyume na taratibu ambazo tayari tushakaa nao kwa wilaya kuzungumza nao, tutachukua hatua za kisheria kwa mtu, kwa sheha yote ambaye atakwenda kinyume na haya maagizo ambayo yametolewa na serikali.
Nao baadhi ya masheha waliopokea msaada huo wamesema watatekeleza jukumu hilo kwa mujibu wa taratibu, huku wakiishukuru serikali kwa kuendelea kuwafariji walioathirika na maafa hayo.
Na tunashukuru kwamba serikali yetu bado inawajali watu wake. Kwa hivyo tunaomba na wengine wakitokezea waonyeshe mfano kama huu ilivyoonyesha serikali kuwasaidia wananchi wanaopatwa na maafa.
Akitoa shukrani kwa niaba ya waliofikwa na maafa, amesema msaada huo utawapunguzia baadhi ya matatizo, huku akishauri taasisi nyingine kuendelea kutoa misaada.
Serikali kwa kutusaidia msaada huu tumeupokea vizuri, si wananchi, na wamesaidia kiasi fulani pakubwa tu. Mimi naomba tu na wazidi kutusaidia, wazidi kuwaongeza na wenzetu waliokuwa hawajapata na wapate kama tulivyopata sie.
Misaada yote iliyokabidhiwa katika kamisheni ya kupambana na maafa Zanzibar kutoka kwa wadau mbalimbali ina thamani ya shilingi milioni 32,500,000 ambayo itagaiwa kwa awamu mbili. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.